Binafsi nimeshindwa kumwelewa ndugu yangu DVoice ambaye yupo kwenye lebo ya WCB. Tunajua, tunaelewa kwamba Esma Platnumz ni mke wa mtu kwa sasa hivi, lakini kuna jambo ambalo DVoice lilikuwa moyoni mwake na ilikuwa ni kama crush time. Yani katika swali ambalo aliweza kuulizwa na mwandishi ni kuhusiana kwamba yani kwa mtu gani kipindi ambacho alivyokuwa anajitafuta, yani kabla hajakuwa DVoice, ni mtu gani ambaye alikuwa akimkubali kimahusiano. Basi katika jambo ambalo DVoice akaamua kusema ukweli tena bila ya kuficha na bila ya kupepesa macho kwamba yani issue iko hivi, DVoice bwana alikuwa anampenda Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo katika wale wanawake ambao wamekuwa wakimvutia sana DVoice, ukiachana kwamba kwa sasa hivi Esma yupo kwenye ndoa yake, lakini ndio hivyo, yani kipindi ambacho DVoice hajakuwa DVoice, yeye it's Jini, yani kipindi cha kujitafuta, yani mwanamke ambaye alikuwa anamvutia sana na alikuwa anamfuatilia kwa umakini, tena alikuwa akikomenti sana na alikuwa akifuatilia sana personal lifestyle yake, ilikuwa ni Esma Platnumz. Na hata akaulizwa, ikatokea kwamba Esma akaachika kwenye ndoa na yeye kama DVoice yuko tayari kuingia kwenye penzi paja na Esma, na bila shaka jibu la DVoice na katika nukuu yake ni kwamba yuko tayari, na imekuwa ni issue ambayo watu wengi wamezidi kuona kwamba hiyo imekuwa ni real love, kama ambavyo tulikuwa tunaona kwa Whozu na Wema Sepetu. Haikuwa rahisi sana kwamba kwa Whozu kama Whozu kumkubali Wema Sepetu kutokana na ile age alionayo Wema Sepetu, lakini mapenzi siku zote hayaangalii umri. Tena kwa this time ni kwamba imekuwa ni jambo la kawaida na imekuwa ni kama fashion kwa wasanii. Hivyo kwa DVoice kumkubali Esma ni jambo la kawaida, lakini pia tunazidi kuishi nalo. Sema nini? Tukutane kwenye comments kama kawaida. King Misha Slaman Talent, King of Vogue 9898 namba maisha ya kisela, kodi ya wenye nyumba. Ila nini, tukutane kwenye comment za msingi na kama kawaida maoni tofauti tofauti kupitia channel yetu pendwa ya HatuBoy Media. Once again, much love.